Yani tupo kwenye nafasi zenye changamoto mbalimbali, lakini tunaombeni kwanza, yani tunaomba, tunawasalimia kwa ndugu jamaa na marafiki, wazee pamoja na vijana na mabinti na watu mbalimbali katika nafasi kama hizi tunazoishi. Kuna changamoto zimetokea sana katika hizi nafasi za huku ambako watu wanakoishi, hizi bara za huku. Imesemekana kuna vijana wameniambia mimi kama rais wa vijana, mimi rais wa vijana, wamenipa dondoo mbalimbali kwa sababu tumekuja kujikuta maisha ya huku ni mazuri, na kama maisha ya huku ni mazuri na ni mabaya katika changamoto za watu wanavyoishi huku. Sasa basi, vijana wameongea kuhusu maisha ya huku, inabidi wawe na nafasi ya kutoa maoni. Sasa haya maoni wameniambia mimi kama rais nitoe hizi nafasi katika ulimwengu mzima, wasikie jinsi watu wanavyoishi. Imeonekana katika maisha ya huku watu wanakoishi, vijana wako na 100% za kuishi na familia, lakini wako na changamoto sana zinawasumbua, na imeonekana hizo changamoto wanaosumbua hao vijana ni wazee wa familia kupitia kwao na mabinti. Sasa basi tunatoa hizi nafasi ili watu wawe kwenye uhuru, kwa sababu vijana wametoa malalamiko, wanatamani kuishi na familia, lakini wamekuja kujikuta familia za kwao na mabinti wameweka bei nyingi katika mabinti zao. Yaani wameweka bei kama tuseme kiwango cha mtu anachukua mwanamke anasema eti ili aoe mwanamke anatakiwa aoe dala 100,000 au dala 80,000 au thamani ya dala 50,000, mambo kama na hayo. Kwa hiyo vijana wametoa malalamiko, imekuwa sana, imewakosi sana katika hiyo nafasi, na wanaosumbua sana nafasi kama na hizo ni wazazi wa mabinti, wako napandisha bei kupitia mabinti zao. Sasa wanashindwa kuelewa huku kwanza wameishi maisha gani ambapo walipotoka huko kwetu Afrika. Watu wamehangaika sana. Isitoshi watu wamepambana kwenye maisha, changamoto za maisha. Maisha watu wanahangaika sana, yani kuzidi kuhangaika. Sasa umepata neema, umeneemika kwanza, umepata nafasi ya kuja nchi za kama hizi hapa, nchi za bara za Ulaya. Sasa unaweka mtoto wako wa kike ndio umekuwa kama vile biashara. Sasa vijana wameona kama vile labda kimewasumbua sana, na kama umeona umepata nafasi ya kufanikiwa maisha, angalia kwanza nafasi gani ambazo umepata chance, yani kama tuseme umepata bahati, hii ni neema. Sasa umepata neema, kwa nini usiweke mzao? Kabila kama hizi hapa, kabila zetu, mimi naweza nikasema tupo wengi, kuna kabila nyingi. Sasa nimesemea kwa sababu watu wa Afrika tunajielewa tuko kwenye nafasi gani. Sijasema sijui wazungu, wazungu ni watu wa ndugu jamaa na marafiki, lakini sasa watu wa Afrika iweje sasa mtu wa wewe umepata neema kama vile kabila unaojua wewe, kwa sababu kuna kabila aina nyingi. Sasa kabila, asilimia kabila la Kibembe wameweka bei nyingi kwenye nafasi bei yani kuliko yani mungeangalia advantage, yani advantage ya watu ambao wanaopata neema wanafanyaga nini. Sasa ilikuwa natakiwa nyie muweke watoto wenu ambao wanaokuja hapo mbele waweke mzao mwingi ili mfanikiwe, wale ambao mliowaacha kule Afrika kule muwatoe kwenye majanga waliopata misukosuko, vita, kufanya maafa, manyumba kubomoka na mamvua, vitu kama na hivyo. Sasa kwa nini watu wazee wanashindwa kuangalia mbele mpaka wanaweka wabinti zao ndio wamekuwa biashara ya uchumi, na unashindwa kuelewa kama binti wako unamweka kama biashara ya uchumi, unamwasilisha kisaikolojia. Kesho haujui Mungu anampangia nini. Labda alikuwa amepangiwa neema aolewe 2025, wewe unasema eti mpaka aolewe 100,000 ya dala au aolewe dala 80,000. Unategemea nini? Na isitoshi hapo mbele kuna watu watalaumiana pamoja, wewe mzazi wa kike na wa kiume, mtakuja ujikuta unasema eti mtoto wako aolewe dala 80,000 au 100,000 au 50,000 au 30,000. Unajikuta unaingiza hasara kwenye maisha yako Mungu alikuwa amekupangia, na hapo watu ungewasaidia watu wa Afrika kupitia ile kidogo ambao ungepata, Lakini unakuja kufanyaje? Unamuingiza mtoto wako kwenye matatizo na kuolewa. Sometime hatopata mtu wa kumuoa na Mungu amjui ana mkataba gani kwake. Alafu isitoshi unajikuta na mimi na wewe unaanza kulaumiana eti bana, kwa nini ilikuwa hivi, kwa nini ilikuwa hivi. Huu ni ushauri ambao vijana wameniambia katika nafasi na hizi hapa, tuangalie sana katika wazazi ambao wanaoishi huku na wanaopotosha sana asilimia na wachungaji. Wachungaji wako wanapoteza sana eti oh, sijui ndoa amefungisha ndoa dola 70,000 mara dola 80,000. Hapana, acheni kuwa na hiyo nafasi. Huku umepata neema, kama umepata neema endeleza mzao. Wanakwambia huku kuna watu ambao wameshaishi huku miaka zaidi ya 30 40, washaweka mzao mwingi, wengine washakuwa maafisa, wengine wana vitengo, wengine wa vijana wameshakuwa wachezaji wa mipira. Sasa nyiwe mnakuta huku hamjapata hata mtu hata mmoja ambao ni yani wa familia yenu au wa watu wa huko kwenu ambao yupo na kitengo. Unaweza kukuta watu milioni 1 au watu 50,000, watu 5,000, hamjapata hata mtu hata mmoja ambao mnaweza mkasema sasa hivyo mnategemea mnafanikiwa siku gani? Kwa hiyo ndio hizo changamoto vijana wameniambia nitoe hizi malalamiko katika ulimwengu mzima wasikie, sio vizuri, watu warekebishe nafasi. Na isitoshe hapa pointi ni moja. Binti atakayejichanganya eti labda akisema angalau asikilize tu wazazi, atajikuta anaishi bila kuolewa na ataishi bila, atakuwa ndo hivyo. Na huku akijichanganya sana, mwisho atakuja kuwa malaya. Ndo point. Yani yote ambaye atakayejiona amepata nafasi, amepata mwanaume ambao hauwezi ukaelewa mwanaume huyu ni mzuri, huyu ni mbaya, mpaka ukae naye kwenye nafasi gani za mawasiliano, mnaangalia, chunguza tabia. Tabia ziko za ajabu huku nchi za huku, tabia mwenyewe mtu utaelewa huyu mtu ana tabia gani na huyu mtu yuko kwenye nafasi gani. Kwa hiyo mabinti ambao watakao wanasikiliza wazazi eti sijui mimi mpaka niolewe dala 100,000, lawama hakuna. Hapa ni mwendo wa kuomba Mungu asaidie sana watu wasipate maafa, wasipate matatizo. Lakini wewe kama wewe binti hauna mkataba na Mungu. Wewe kama mzazi wa binti hauna mkataba na nini? Na Mungu. Kwa hiyo ndio hizo changamoto. Vijana kaeni makini sana na mabinti, mkae nao weni kwa amani. Lakini kuhusu bei za 100,000, 70,000, 50,000, 30,000, kuna baadhi hapo wa familia ambazo watakuja kutamani apate hata shilingi dola 1,000 tu, apewe dola 1,000, ataikumbuka hiyo dola 1,000 kupitia haya maisha tunaoishi hapa Marekani. Na sio Marekani, ni nchi zote za huku ngambo na ngambo, Australia, wapi, nchi ni nyingi, si unajua Ulaya ndio hivyo. Kwa hiyo ndio changamoto ambazo zimetokea. Kwa vijana ndio amenipa nitoe hii nafasi, yote ambaye atakayesikia amwambie mwingine. Basi nimeshukuru sana, asanteni, salamu kwa wote. Anayeongea hapa anaitwa Mtaliano Mnyama K Trump Mtaliano, ndio majina yangu ya kipekee. Labda unaweza ukanitafuta inbox tukaongea. Isitoshi kwenye nafasi ya TV ambayo inafanyika huu mchakato inaitwa TV Kaka Benja TV. Tafuta masaa 79 utaipata pale, like na kucomment na kusubscribe kama kawaida, haina shida. Amani sana.